Tuko half term ya William Ruto. Mimi nimeiangalia mbali, huyu rais atarudi 2027 na kula yake, na muende muandike mahali, it will be more than 70%. Si mambo ya kufurahisha mtu, na nakwambia ufanye mahesabu yako mzuri. Sasa kile anastahili sasa kufanya na tufanye tu ni tutulize Mount Kenya kidogo, ile matakwa yetu tuhakikishe tumempelekea hiyo, tumalize. Lakini hiyo watu wanadanganywa ati kwa sababu Gachagua ameenda William hatachaguliwa. Nimwambie mimi naonanga bali kwa kisiasa, William Ruto atachaguliwa na over 70%, na sisi lazima tuwe hapo. Hataki achaguliwe tena, sisi tuonekane kama ni sisi tulikuwa tunampinga. Na mimi naangalia mambo kwa upana. Mimi niambie wale wachache ambao wanatia wengine uoga hapo Mount Kenya, wanataka kuwaambia ya kwamba ati sasa serikali ya Ruto imetingizwa. Nikwambie ukweli, William Ruto Kenya Kwanza alikuwa na kula milioni 7. Mzee Raila Odinga upinzani tulikuwa na kula milioni 7. Hiyo ni kula milioni 14. Mzee Raila Odinga ameungana na William Ruto. Huo ni muungano wa kitaifa wa kula milioni 14. Yule ambaye anasema ati hii kitu kidogo itafanya William Ruto asichaguliwe tena, mimi niwaambie watu wetu, kwa sababu nimesikia watu wengine wanauoga wanasema hivyo. Hiyo kula 14,000, hata wengine wachache pengine ambao hawajashika mambo kabisa na hatutaki watoke, ukitoa milioni kama 3 utaachwa na kula milioni 10. Kumbe milioni 10 William Ruto kwa mara ya pili, mimi nimueleze ukweli. Na mimi sisemi kwa sababu ya nini, mimi nafanyanga mahesabu ya ukweli.